Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Akina dada, leo tunaingia sehemu ya pili ya mada. Tulizungumzia katika darasa iliyotangulia kuhusu masuala ya mada, kwamba mada hii kwamba haina sababu, nayo inaitwa mada tabii inayovutwa haraka mbili, na iko ile ambayo kwamba ina sababu, na tukazungumza kwamba ina sababu zake inakuwa ni moja katika mbili. Ama ni kwa sababu baada ya hiyo herufi yenye mada mbele yake kuna hamza, ama iko ndani ya neno lenyewe, au hamza iko katika neno moja na mada iko katika neno la pili, au kwa ufasaha zaidi mada iko katika neno la kwanza na hamza iko katika neno la pili. Kwa hivyo hii ni sababu ya kwanza. Tumebakiwa na sababu ya pili, ndio kwamba nizungumzie hapa. Anasema almad bisababi sukun, kuvuta kwa sababu ya kuwepo sekne. Hii ni sababu ya pili. Wa hadha sukunu, na sekne hii imma aridhun wa imma lazimun. Sekne hii imma aridhun, ama itakuwa imejitokeza tu, kwa asili ilikuwa haipo, imejitokeza tu. Kwa asili neno hilo lilikuwa lina fatha au lina kasra au lina dhamma, ikajitokeza sekne kwa sababu maalum ambayo tutaitaja. Wa imma lazimun, au iwe sekne hiyo, sukuni hiyo ni sukun au sekne ya lazima, imo ndani ya neno, haitoki kwa hali yote. Kwa hivyo hii ni sababu ya pili. Sababu ya pili ya kuwa neno livutwe ni kwa sababu lina mada na baada ya mada kumekuja sekne, kwa Kiswahili inaitwa sekne au sukun kwa Kiarabu. Kwa hivyo tunazungumzia kile au ile neno ambalo kwamba linavutwa mvuto wa ziada unaozidi haraka mbili yani. Kwa hivyo sababu zake ni hizo mbili, moja kule kuna hamza na hii hapa kuna sekne. Na hii sekne ina migawanyiko miwili, ama itakuwa ni lazima haitoki ndani ya neno au imejitokeza. Hivyo ndio wanavyosema. Anasema almaddu alaridhu lisukun, ya kwanza sasa hiyo mada ambayo kwamba inajitokeza kwa sababu ya kujitokeza nini? Sekne. Wa huwa nayo an yakuna harfu almaddi qabla akhiri harfin fi kalimatin fi alkalima wa qad sukkina fi alwaqf wa huwa an yakuna harfu almaddi. Na hii inakuwa ni vipi? Inakuwa iwe an yakuna harfu almaddi, ila harfi madda qabla akhir harf, yani iwe kabla ya herufi ya mwisho, yani chukua herufi ya mwisho halafu rejea nyuma ya pili yake. Hii herufi ya pili yake hii kutoka mwisho, kutoka tiro huku, second tiro huyu, basi hii herufi ya pili hii kutoka mwisho iwe ni mada, ama itakuwa iseme itakuwa ni wau, itakuwa ni alifu, itakuwa ni ye, ndio hivyo harfu kabla ya mwisho. Mfahamiana hapo? Yani mada iwe ni herufi kabla ya herufi ya mwisho fil kalima, katika neno. Waqad sukina, na imetiwa sekne, imefanywa sukuni hiyo, ile neno la mwisho hilo. Fil waqfi, katika hali ya kusimama. Yani kama hukusimama basi ile herufi ya mwisho inakuwa haina sekne. Ukisimama herufi ya mwisho inakuwa na sekne, na kabla herufi ya mwisho kuna kuwa na mada. Hii inakuwa ni sababu nyingine ya kuvuta. Nahwu, kwa mfano fa'ilun. Kwa asili fa'iluna huko mwisho nuni haina sekne, ni fa'iluna, sawa, ni fa'iluna. Lakini tumesimama, tukisimama hatusemi fa'iluna, tunasema fa'ilun. Kwa hivyo kumbe kuna sekne iliyojitokeza, ni hiyo sekne ambayo kama imejitokeza, si ya lazima, haiku lazima kuwepo. Au neno kwa mfano neno khabir, r, ile re nani ina sekne, lakini haina sekne, ilikuwa ile ni khabiru au khabiri au khabira, mfano. Lakini khabira inakuwa itoe khabira, hiyo khabira inakuwa unasoma katika alif, lakini inaweza kuwa khabiri au khabiru, lakini ukisimama utatia sekne, utasema khabir. Mfahamiana eh? Sasa yer ile sekne nyuma yake kuna nini? Kuna ye ambayo ni herufi ya kuvuta, au iqab, kuna nini? Kuna alifu hiyo ya kuvuta, alafu mbele yake kuna be, asili yake ni iqabu, au iqabi, lakini tumesimama tumetia sekne. Kwa hivyo hii ndiyo inaitwa almaddu alaridhu lisukun, mada iliyojitokeza kwa sababu ya sekne, kuwepo kwa sekne. Hiyo sekne yenyewe ndio iliyojitokeza, ilikuwa haipo. Anasema hapo wasumia aridan, na imeitwa yenye kujitokeza, lianna alhurufa alakhira, kwa sababu hizi herufi za mwisho, allati, ambazo kwamba fil kalimati, katika maneno athalatha, matatu hayo, qad arada laha, zimetokezewa asukun na sekne. Sekne zimezitokezea tu, zimeitokezea tu, si kwamba kitu kilichokuwepo tangu mwanzo. Bil waqfi alaiha, kwa sababu ya kusimama juu ya maneno hayo. Idh, kwa sababu annaha, hakika hizo, fil wasli, katika hali ya kutokusimama utapoendelea, mutaharrika, inakuwa zina harakati, yani itakuwa na fatha au kasra au dhamma. Sijui tumefahamiana hapo? Kwa hivyo hii ni mada moja, hii ni mada moja ambayo kwamba ni mada inakuwa mbele yake kuna sekne. Sekne hiyo imejitokeza, si ya asili, imejitokeza kwa sababu unasimama. Kama hukusimama uliendelea, sekne haipo. Kwa mfano rabbil alamina, mwishoni kuna rabbil alamina, ina fatha ile nuni, lakini ukisimama unasema rabbil alamin, usemi rabbil alamin ukisimama. Na ukipita rabbil alamin arrahmanir rahim, unaisoma ile na unaitihudi na sekne. Kwa hivyo hii ni sekne, ni mada mada ya kujitokeza. Anasema wa hukmuhu, na hukumu yake yajuzu fi madhi thalathatu aujuhi, katika kuivuta kwake inawezekana namna tatu. Atul, ya kwanza ya urefu, unaweza kuvuta kwa urefu sita harakati, haraka sita yani. Wayajuzu tawassut, na ina juzu kati na kati, arba harakati, haraka nne. Wayajuzu alqasru, na inajuzu kufupisha harakatani, haraka mbili. Walula atul, walaula atul, ina unajuzu kuvuta haraka mbili, nne, sita, lakini bora ni hiyo kuvuta haraka sita, bora ni huo urefu. Yani kwa mfano alhamdulillahi rabbil alamin, haraka mbili. Alhamdulillahi rabbil alamin, haraka nne. Alhamdulillahi rabbil alamin, haraka sita. Unapotaka unasoma, lakini angalia tu usichanganye. Maulama hapendi kwamba uchanganye kusoma. Mara haraka mbili, hii ni la kwanza fanya haraka mbili, la pili haraka nne, la tano haraka, soma moja tu, mpango mmoja. Kama unasoma haraka nne, nne, mbili, mbili, sita, sita. Umefahamiana eh? Hii ni mada ambayo kwamba imejitokeza kwa sababu ya kupatikana sekne. Tumebakiwa na mada nyingine, tunaendelea bado. Mlango wa mada ni mrefu, kwa leo tuishie hapa. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum.